Unaweza ukakuta mfanyabiashara anasema anaposti lakini hapati wateja, anatengeneza content nzuri lakini hauzi. Kama ni kweli unaposti na kweli unatengeneza content nzuri lakini huuzi, basi ujue kuna shida hapo, na shida ambayo ipo hapo ni shida ya namna gani unaweza kutengeneza content ambayo itakayomfanya mteja kushawishika na kuweza kukufuatilia ama kushawishika na kuweza kufanya maamuzi ili kuweza kununua kwako. Content siku hizi zimebadilika sana wafanyabiashara. Tuacheni mfumo wa kuposti picha tu za bidhaa, na tena picha hizo wakati mwingine zinakuwa zina brandi za watu, ambapo zitapelekea akaunti zenu zinafungwa na sometime akaunti hizo hizo zinafutwa kabisa. Siku hizi katika maandalizi ya content ama uuzaji wa kidigito, hautaki mtu kuposti posti tu. Unapoposti hakikisha unaweza kutoa tua vitu vitatu. Either utatue solution ya watu dhidi ya hiyo huduma ama bidhaa yako. Cha pili, hakikisha unatoa watu ushamba dhidi ya hiyo huduma ama bidhaa yako. Kwa mfano, ushamba, unatoa vipi watu ushamba? Kuna watu bado hawajui matumizi sahihi ya baadhi ya bidhaa, na watu pia hawajui matumizi sahihi dhidi ya huduma fulani. Inakuwa wana ushamba kwa sababu unakuta tangu azaliwe mazingira yake hakukuwepo na hicho kitu, ama tangu akuwe katika upande fulani hakuwahi kuonana na hicho kitu. Kwa hiyo tunapotengeneza content zetu tuhakikishe hizo content zinazungumza na mteja moja kwa moja, ambapo mteja huyo sasa ndio atakapoweza kushawishika kupitia kile ulichomwambia ama kile ulichokitatua ama manufaa ulioweza kumwambia baada ya kununua hiyo bidhaa yako ama kutumia hiyo huduma yako. Naamini kama tutaweza kubadilika katika mfumo wetu wa utengenezaji wa content, tutaweza kuuza na pia tutaweza kupata wateja. Nikupe tu zoezi fupi leo, uende ukalifanyie kazi ambapo litaweza kukusaidia sana sana sana. Jiulize maswali haya mawili. Mteja anakuja kwako analalamika hii bidhaa yako ni ghali sana. Hiyo ni ya kwanza. Tumia njia sahihi ambayo utakayoweza kumuuzia huyo mteja wako pasipo kumshushia bei. Hilo la kwanza. Fanya mazoezi hayo mara kwa mara kwa wateja hao ukiwa uko peke yako. Na pia kitu kingine, nenda kafanye hivi: uza ama elezea bidhaa yako bila kuitaja jina wala kuionyesha. Elezea bidhaa yako bila kuitaja jina wala kuionyesha, ili mteja ajue wewe unauza nini ama unafanya nini. Ukifanya mazoezi hayo vizuri na kwa usahihi, na kuhakikishia utaweza kutengeneza content nzuri zitakazokuja kutatua changamoto, zitakazokuja kutatua maswali ya hapa na pale dhidi ya wateja ama watumia huduma yako. Let's all win.